Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kama unavyokiona, mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho kutwa siku ya Jumamosi katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Wachezaji wote wakionekana wapo wakiongozwa na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia mbele umemwona kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Yanga. Mazoezi mepesi kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya TP Mazembe siku ya kesho kutwa, siku ya Jumamosi. Nikwambia tu kwamba mchezo huu utakuwa ni mchezo wa do or die kwa Young Africans kutokana na msimamo wa kundi A jinsi ulivyo, na hii yote ni kutokana na uhitaji wao wa alama tatu dhidi ya TP Mazembe kuelekea kwenye safari yao ya kutafuta alama tatu ama kutafuta ile safari yao ya kutafuta kwenda hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Nikwambie tu sisi tuko hapa Benjamin Mkapa tukiwa tunashuhudia mazoezi haya ya mwisho, mazoezi ambayo sisi kama waandishi wa habari bwana tuko hapa tunashuhudia Young Africans kile ambacho walichojiandaa nacho kuelekea kwenye mchezo huo. Nikwambie tu kwamba hizi ni update za Kishamba TV kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, zoezi la mwisho mwisho kabla ya kuivaa TP Mazembe ndani ya pichi hii ya Benjamin Mkapa. Namuona hapa Stephane Aziz Ki, namuona Clement Mzize, namuona Shadrack Boka, Mudathir Yahya basi, lakini ninamuona Djigui Diarra, Maxi Nzengeli, namuona hapa Prince Mpumelelo Dube, mtu mwenye hat-trick yake mjini. Bwana, kikosi chote cha Young Africans kimeshakamilika kama unavyokiona hivyo, kikiwa na kocha wa viungo huyo. Bwana fitness coach akiwa anafanya majukumu yake. Max Nzengeli, Djigui Diarra, naona hapa Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Kennedy Musonda na wachezaji wote wa Young Africans wakiwemo hapa, na nikwambie tu kwamba huu ni mchezo ambao Young Africans wanauhitaji kweli kweli kwa sababu ya msimamo wa kundi lao jinsi ulivyo. Bwana Ramovic yeye kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wake wa mwisho ambao alicheza hapa dhidi ya Al Hilal Omdurman, yeye alipoteza kwa bao 2-0 katika uwanja huu wa Khalid Aucho. Kama unavyojionea wako tayari katika mazoezi haya ya mwisho mwisho. Namuona hapa Nungu Nungu bwana Jonas Gerard Mkude, lakini namuona Kennedy Musonda naye yuko hapa akiwa yuko vizuri kweli kweli. Usajili mpya wa Young Africans ili mpya nao upo hapa, nadhani kila mmoja namjua. Tena upo hapa akiwa na Teta Jambo hapo na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia yuko Ibra Bacca na Ibra Bacca ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye kikosi hiki cha Young Africans. Bwana, hizi mtu tatu unazoziona hapa katikati kuna Khalid Aucho, huku kushoto kuna Kennedy Musonda na kulia huku kuna Nungu Nungu. Bwana, kuna Kennedy Musonda, kuna Khalid Aucho, lakini pia kuna Nungu Nungu wakiwa tayari wanapokea mazoezi hayo ya mwisho mwisho kama unavyojionea hapa zinagongwa taratibu taratibu. Mazoezi haya ni mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo hapo kesho kutwa siku ya Jumamosi. Kwambie tu kwamba jambo jema ni kwamba kikosi cha Young Africans kwa wachezaji wale ambao wanacheza ama wachezaji wale wa ndani, nazungumzia wachezaji wazawa, wamefanikiwa kuingia kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa katika mechi tatu zilizopita, wamekuwa wakipewa nafasi na kufanya vizuri sana. Sasa kipi ambacho kitakachoenda kubadilika siku ya Jumamosi? Nadhani tutashuhudia siku hiyo, lakini hapa sisi tuko Benjamin Mkapa na haya unayojionea ni mazoezi ya mwisho ya klabu hii ya Young Africans ambayo inafanya hapa kabla ya kuelekea siku hiyo ya kesho kutwa. Mazoezi yamekuwa ni makali kweli kweli, na hii yote ni kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe husika, lakini pia uhitaji wa mchezaji mmoja mmoja mchezo huo, lakini naweza nikasema kwamba 89% kikosi cha Young Africans kipo hapa kinafanya mazoezi. Naona hapa wachezaji wote professional wote nawaona hapa. Wale wachezaji wote ambao tuliambiwa ni majeruhi wako hapa. Namuona hapa.
Wachezaji wote ambao tuliambiwa ni majeruhi. Umeona hapa golikipa Djigui Diarra yuko hapa. Kennedy Musonda ambaye na yeye yuko hapa, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye majeraha. Na haya ni maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho kutwa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa mwisho Young Africans walipoteza hapa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mchezo wa kwanza kabisa wakaenda ugenini wakapoteza kwa mabao yale yale mawili, lakini wakaenda tena ugenini pale Lubumbashi wakatoa sare ya goli 1-1 dhidi ya TP Mazembe. Mchezo wa nne unakuja kupigwa hapa siku ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe, na mchezo huo wananchi wanaotaka kutokana na msimamo wa kundi A jinsi ulivyo, wana alama moja wakiwa mkiani kabisa. Nakwambia huu ni mchezo wa jasho na damu. Matokeo ni ya lazima kuyapata katika mchezo huu. Umeona hapa Kennedy Musonda, umeona Ibra Bacca, Nungu Nungu yuko hapa, ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawajaonekana uwanjani kwa muda mrefu kidogo. Tunaona hichi ni kikosi cha Young Africans kikijiandaa kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho kutwa dhidi ya TP Englebert Mazembe. Bwana, mimi naitwa Morris, hizi ni update za Kishamba TV na hapa ni Benjamin Mkapa.